Kijana afunga ndoa na sufuria la wali. Mtazamaji wa Global TV Online, katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanamume mmoja ambaye ni raia wa Indonesia amezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni mara baada ya kuamua kufunga ndoa na sufuria ya kupikia wali maarufu kama rice cooker. Mwanamume huyo ambaye jina lake ni Khoirul Anam, mwenye mahaba na mkewe huyo ya kushangaza, ambaye mkewe ni sufuria la wali, ameamua kuweka hadharani namna alivyoandaa sherehe yao hiyo kwa kuposti picha zinazomuonesha akiwa na mkewe huyo pamoja na mfungisha ndoa na mashahidi kwenye Facebook yake. Katika maelezo ambayo ameyaweka katika picha hizo, ameandika maandishi yanayosomeka hivi: Bi harusi mpya, mweupe, mtiifu na mwenye heshima, haongei sana zaidi ya kupika vizuri. Katika picha hizo alizoamua kuziweka katika mitandao zinamuonesha akiwa amevalia mavazi kwa ajili ya ndoa hiyo, huku sufuria hiyo, yaani rice cooker, ikiwa imevalishwa vizuri kama bibi harusi kabisa. Picha nyingine zinamuonyesha mwanamume huyo akiwa anasaini vyeti vya ndoa yake, huku sufuria hiyo ikiwa pembeni mwake mithili ya bwana na bi harusi wanapokuwa wanafunga ndoa. Ndoa hiyo inaripotiwa kuwa ilifungwa mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, huku picha za sherehe hiyo zikianza kuachiwa Septemba 20 mwaka huu. Mtazamaji, na hayo ndiyo matukio ambayo yanatokea huko ulimwenguni. Katika mataifa mbalimbali kuna vituko vya hapa na pale, lakini bwana raia huyo wa Indonesia ameona isiwe shida, ameamua kujichukulia zake rice cooker na kufunga nayo ndoa na kutambulisha hadharani kwamba huyu ndio mke wangu, huku akimwagia sifa kede kede kama ulivyosikia katika maandishi ambayo ameandika baada ya kuposti picha. Amesema bwana bi harusi wake huyo ni mweupe, akamsifia zaidi kwa kusema ni mtiifu, lakini akaendelea mbele akasema ana heshima na pia haongei sana. Na hizo ni taarifa kutoka mataifa mengine ulimwenguni. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji, endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.